Mimi naitwa Daniel Muthinja, mimi mkaaji wa Isiolo, na hii tena ni bibi yangu. Sasa kwa hivyo tumelala huko Kenyatta, tumekaa huko mwaka mzima na miezi mzima akitibiwa, lakini ugonjwa ikazidi kabisa, ikasemekana tuendelee, lakini pesa ikakatikia pale ya tuendelee.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Mimi naitwa Daniel Muthinja, mimi mkaaji wa Isiolo, na hii tena ni bibi yangu. Sasa kwa hivyo tumelala huko Kenyatta, tumekaa huko mwaka mzima na miezi mzima akitibiwa, lakini ugonjwa ikazidi kabisa, ikasemekana tuendelee, lakini pesa ikakatikia pale ya tuendelee. Basi tukarudi nyumbani. Sasa tumejaribu sana hata kwa private na hii general ya Isiolo, naye walituambia hawana hiyo sombo sawasawa vitu ya kutibu. Basi tukaonelea hawa vijana, tukaongea na hawa watu wa redio, wakatuambia wanaweza kutusaidia kwa wale ambao wako na kitu ya kutusaidia, tuwekwe tu kwa runinga tuonekane, kama kuna yule ataweza kutusaidia tusaidie, huyu mama apate matibabu, kwa maana kila wakati anaweka damu inamwagika, anaweka damu inamwagika, na tunahitaji kama itawezekana, hata kama ni private ambaye apigwe pisa hiyo skandi ya kichwa ionekane kama kuna misiba imekatika, kwa maana kila wakati anaweka damu inamwagika. Hiyo ndio shida kubwa sana ya damu kumwagika kabisa mpaka inaisha. Kwa hivyo tunaomba yule mtu ambaye wa roho safi, yule Mungu anabariki, maana watu hawafanani. Kuna yule ambaye Mungu amembariki sana na anahitaji asaidie yule ambaye abarikiwa sana kama sisi. Sasa basi pesa imeisha ile ambayo tulikuwa naye, hatuna uwezo, hata hakuna mtoto wetu ameajiriwa kazi, wale hii mama amesaa, hakuna ile ameajiriwa kazi. Kwa hivyo ni usaidizi tunaomba huyu mama asikube. Saa hii ako na miaka 10 akiwa na hiyo ugonjwa wa kansa, ni kansa na amekaa miaka 10. Ukiangalia hiyo mapua yake ilikuwa imebimba sana, lakini sasa inaenda kupunguka. Sasa ile shida kubwa sana ni damu kumwagika na kuisha. Hata saa hii ana damu. Kwa hivyo tunaomba yule mtu ambaye ako na roho safi na Mungu amembariki atusaidie, na yeye Mungu atazidi kumbariki. Huko Kenyatta amefanyiwa chemotherapy maita kama 30, na hii kimo ikasemekana akiwekwa hii kimo saa hii kwa mama na mwili huna nguvu atakufa. Sasa ni itabutwe bila damu itasuiliwa, maana akiwekwa kemo atakufa. Hata mimi nimeona wengi sana wale mtu anawekwa kemo akiwa hana afya, kama vile yeye amepungukiwa ni kukufa. Kwa hivyo ni vile Mungu asaidie, kama kuna uwezekano ionekane damu hiyo itasimama tu, damu hiyo itasimama tu, hiyo kusimama kwa damu. Maana hata kitu kina anakula matunda, najaribu kutafuta matunda, Mungu ananipatia, najaribu kutafuta matunda kwa mtu kama hii vijana mwingine ananisaidia matunda anapata. Baada ya kukaa siku nyingi kidogo, siku kidogo, damu inamwagika tena. Hakuna usaidizi tu, ni ile damu ambaye kama ni watoto wangu walitoa na watu wengine wakatupendea wakatuweka damu. Hakuna kitu walituongezea kwa ndawa. Hata huyu kijana unaona wa Waru ndiye alitulipia shilingi 7,000. Hata ingine alikopa, maana hakuwa na pesa, alikopa kwa simu yake akakopa akatusaidia huyu Waweru. Hata hivyo itakuwa mzuri sana. Unajua naye mtu akigonjeka hata akili Inaisha. Kama sintapata mtu akuniongezea akili kama nyinyi, akili yangu iko wapi? Hakuna. Akili iko katika mawazo, kuuliza hii mama anakaa namna gani miaka hii yote 10 ambaye ako naye, hata kama nilikuwa na kitu hakuna ile saa hii imeisha kabisa. Kwa hivyo hata serikali ya kaunti kweli ingetusaidia itakuwa mzuri sana, maana hii serikali ni yetu, na mimi ni mkaaji wa Isiolo kabisa, na ni serikali yetu tunaipenda. Kwa hivyo hata hivyo ingekuwa mzuri sana kwa watusaidie kwa matibabu. Joanina Danieli Gaita, Joanina Danieli Gaita, maana mimi naitwa Daniel Mudenja. Sasa kitambulisho wake ni Danieli. Nambari za simu wangu ndio iko wazi 0729 99 29 tena 63, 0729 99 29 tena 63.